Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na leo tutazungumza insha Allah kuhusu wajibatu waliyi amri as-sabi, wajibu wa msimamizi wa mtoto. Nini wajibu wake juu ya mtoto wake? Ndugu zangu Waislamu, bila shaka waliyul amri, msimamizi mwenye mamlaka ya amri ya mtoto wake, anaamrishwa bitalimihi as-sala. Jambo la kwanza, amfundishe mwanawe kuhusu ibada ya kusimamisha sala. Idha balagha sab'an min as-sinin, bila shaka atakapofikia umri wa miaka 7. Na atapaswa juu yake huyo mzazi an yu'mila ma'ahu mukhtalifa alwasail, afanye kila njia, yani amtumie kila njia tofauti, litarghibihi, ili kumpendezeshea katika kutekeleza ibada sala, na akaipenda kwa namna tofauti ya visa na mikasa mbalimbali na ibara nzuri nzuri na njia yenye kheri yenye mafungamano ya malipo ya siku ya akhera. Kwa hivyo hii ni amri itokayo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, murru as-sabiyya bis-salah, waamrisheni watoto watekeleze ibada ya sala, idha balagha sab'a sinin, watakapofikia miaka 7. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiwa njia zote hizo zimekosekana na hakuna njia mbadala ila kumshtua kidogo na kumpiga kipigo cha kawaida, basi vile vile unaamrishwa atakapofikia miaka 10 na bado hajakuwa ni mwenye kutekeleza ibada tukufu ya sala, na wewe kushampa kila njia za kumwamrisha, za kumshawishi, za kumfanya rai rai kila aina, lakini bado kashafikia miaka 10 na bado hasali, basi unapaswa ewe mzazi na msimamizi wa mtoto wako kumpa adabu na kumfahamisha nafasi ya sala katika Uislamu. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake ya mwisho akasema, wa idha balagha 10 sinin, na atakapofikia miaka 10 na bado hajaanza kutekeleza ibada sala, basi akasema fadhribuhu alaiha, basi wapigeni au mpigeni pindi anapofikia miaka hiyo 10. Lakini ikiwa bado yupo katika miaka 7, basi endelea kuwa naye katika kumfunza na kumwamrisha na kumwelekeza na kumwongoza juu ya namna gani ya kutekeleza ibada hii tukufu ya sala. Na atakapofikia miaka 10 bado yupo katika hali ile ile hasali, basi ndio hapo unaamrishwa fadhribuhu alaiha, wapigeni au mpigeni juu ya kuacha kwake huko ibada tukufu ya sala. Ndugu zangu Waislamu, huo ndio wajibu wa mzazi juu ya mtoto wake katika swala zima la ibada, hasa katika ibada ya sala, na hali ya kuwa kashaingia miaka 10, usimwachie na akaendelea kuacha Akafikia zaidi ya miaka hiyo. Wallahu a'lamu wa ahkam.